Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 2, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Nitasema, Daudi anasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumainia. Ni kweli siku zimeenda, majira yamepita, Mungu akiwa pamoja na sisi. Tumemuona tangu January 2023, tumemuona tangia February, March, April, June, July, August, May, mpaka leo ni Disemba, tarehe ya leo 21. Mungu ametupa neema na kibali. Hatukuwa vile tulivyo. Tunamshukuru Mungu, Bwana wa majeshi, the Lord of hosts, aliyetusaidia kuwa hapa tulipo leo. Kama sio Mungu, jiulize ungekuwa wapi leo? Kama sio neema, kama sio mkono wa Bwana, maisha yetu yangekuwa wapi? Kama sio yeye kufungua njia, kama sio yeye kutusaidia, kama sio yeye kutuongoza, kama sio yeye kututetea, tungelikuwa wapi leo? Baba, tunakubariki. Mwinue Mungu, mwadhimishe mfalme, mwadhimishe Mungu aliye hai, yeye aliyeachilia uhai kwako, yeye aliyekubali uwe hai. Wako walioinuka wakuue, wako waliopanga vita kinyume na wewe, wako waliopanga waimwage damu ya ndugu zako, wamwage damu yako, wamwage, waharibu biashara, lakini Mungu aliingilia kati, hawakukufikia. Mwadhimishe Mungu, mshukuru Mungu wa mbinguni. Praise his name, praise his holy name, praise Jehovah Yeshua the Christ. We bless your whole name, O God. Maana vile tulivyo ni neema yako, vile tulivyo ni mkono wako mfalme. Umekuwa na sisi Jehova Shama tangu mwezi wa kwanza mwaka huu. Mungu umeanza, haujawahi kutuacha mfalme. Hatuko vile tulivyo Mungu kwa sababu tuna akili, kwa sababu tunayo hekima na maarifa. Ni kwa sababu ya neema zako Mungu wa mbinguni, ni kwa sababu ya mkono wako Bwana, si kwa sababu ya fedha, si kwa sababu ya familia tulizotoka Mungu. Maana maadui walijipanga watuue, maana maadui walijipanga watuangamize, lakini Mungu haukutuacha tuangamie. We bless you Jesus, we bless you Redeemer, we bless you Jesus Christ, we bless your holy name my God. Oh Father, Mungu, kama sio wewe tungelikuwa wapi leo? Majina yetu yangekuwa yamebadilishwa Mungu, tunaitwa marehemu, lakini Bwana haukukubali, lakini mfalme haukukubali, Jehova haukukubali, haukukubali tufe, haukukubali tuangamie, haukukubali tuangamie, tuharibiwe na maadui. Yesu, ndio maana umesema ya kwamba Mungu wa mbinguni unaitukuza ahadi yako kuliko jina lako. That is your name, Father. Ndivyo ulivyo Mungu. Hiyo ndio sifa yako Jehova. Hivyo ndivyo ulivyo Mungu. Unalitazama neno lako ili upate kulitimiza. Mungu, tunakushukuru. Wewe ni mwaminifu mfalme. Wewe ni wa pekee Jehova. Wewe ni Mungu hujawahi kushindwa. Wewe ni Mungu mtakatifu. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Wewe ni Mungu mwenye uweza. Ninakukimbilia wewe Mungu, kimbilio langu. You are my Lord. You are my Father. You are my Savior. You are my King. You are my everything, Lord. Twende wapi Bwana tukimbie uso wako? Ungelituacha Bwana tungeangamia. Ungelituacha Yesu tungeharibiwa. Mungu ulikuwa ni maadui wa maadui zetu, ukawa mtesi wa watesi wetu. Ulifungua njia Mungu mahali ambapo hapakuwa na njia. Ulitupa uhai, ukaiokoa familia yetu, ukaokoa wazazi wetu, ukatuinua kwenye elimu zetu, ukatusaidia kwenye utumishi wetu, ukatusaidia kwenye huduma. Ulitupa neema, ulitupa uwezo wa kuishi, ulitupa afya njema, uliprovide amani kwenye familia, uliprovide amani kwenye taifa la Tanzania. Mungu, tunaliinua jina lako. Ni wewe Bwana uliyetenda, ni wewe Mungu uliyefanya, ni wewe Mungu, ni wewe mfalme. Watoto wangu wako hai, ni wewe chanzo cha uhai wao. Wewe ni chanzo cha furaha yetu, wewe ni chanzo cha amani.
Wewe ni chanzo cha nguvu tulizo nazo. Wewe ni chanzo Yesu. You are the reason of our life, Lord. Umesema ya kwamba wewe ndio njia, kweli na uzima. Nimekubali Bwana. Ulikuwa ni chanzo cha uhai wetu. Umekuwa chanzo cha ukweli tulio nao. Umekuwa chanzo cha njia zetu Mfalme. Maadui walitengeneza njia bandia ili tupotee. Maadui walifunga njia zetu za haki. Maadui walifunga njia za vipato. Lakini Mungu ukafanya njia, ukafanya mlango mahali ambapo hapakuwa na njia. That's why we are here, God, to praise your name. That's why we are here, God, to worship you. We are here to bow before your holy name. We are here to glorify you, Father. We are here to glorify you, Redeemer. We are here to exalt your name. Oh, shakapayanda zitekupa. Pazotokopanda rabaze yashita. Jesus, only you. Only you I will bow before. Only you, Lord. Ni wewe tu nitakaye kuabudu. Maishani mwangu ni wewe tu Mfalme. Kimbilio langu Mfalme. Maisha yangu ni wewe. Nilicho nacho ni wewe Yesu. Ninakubariki. Praise him. Mwabudu Bwana. Mwadhimishe Mfalme. Hata usipomwabudu mawe yatamsifu. Hata usiponyanyua kinywa chako kumwadhimisha, miti itampigia makofi. Milima itainama mbele zake. Mito na mawanda yatainama mbele za Bwana. Mwadhimishe Mungu. Amekupa kauli, amekupa sauti, amekupa uhai, amekupa pumzi. Biblia inasema wenye pumzi wote na wamsifu Bwana. Tunao pumzi, mtukuze Yesu, tukuze Mesaya, tukuze Mesaya, tukuze Mesaya, tukuze Christ. Muinue mfalme wa amani. Praise his holy name. Mwadhimishe Mungu asiyeshindwa. Mwadhimishe mfalme wa falme. Oh Father Jesus, we praise you. Oh, wewe ni chanzo changu Mfalme. Oh Jesus, we worship you God. We worship you Lord. We worship you King of Kings. We worship Lord of Lords. We worship you. Wewe ni Alpha. Wewe ni Alpha. Ndio, wewe ni Alpha. Wewe ni mwanzo. You are the beginning and the end. You are the Alpha and Omega. You are Alpha and Omega. Alpha in my family, Alpha in my business, Alpha in my finances, Alpha in my office, Alpha in my kids, oh God. You are the Omega. Mungu unaojua mwisho kabla ya mwanzo. Hiyo ndio sifa yako Bwana. Umezungukwa na maserafi, umezungukwa na watakatifu, umezungukwa na makerubi, umezungukwa na malaika, umezungukwa na wenye nguvu. Nasi Bwana tunaungana wao. Tunakuadhimisha Mfalme, tunakuadhimisha Yesu, tunakuadhimisha Jehova, tunakuadhimisha Mungu wa Israeli. Unastahili Mungu, unastahili heshima za moyo wangu, unastahili sifa za moyo wangu Bwana, unastahili sifa za moyo wangu Kristo, unastahili sifa za moyo wangu Yesu. Ndio Bwana, tunainua mikono yetu Bwana, tunanyenyekea mbele za mkono wako wenye nguvu. Have mercy on us Lord. Pata nafasi, mwambie Mungu ni rehemu. Umewaza mambo mengi yasiyompendeza Kristo, umewaza mambo mengi yasiyompendeza Baba, Baba yangu na Mungu wangu. Mungu anakuona. Hakuna namna tunaweza tukajificha mbele za Mungu. Yeye ni Mungu aonaye matendo ya sirini. Yeye ni Mungu achunguzaye mioyo ya wanadamu. Hatuna uwezo wa kukimbia mbele za Mungu. Hata tukipanda mbinguni ndiko kuliko na kiti chake cha enzi. Tukishuka kuzimu, Biblia inasema hata ukifanya kitanda kuzimu, yeye yuko nako anafika. Huko nako Mungu anafika. Hakuna mahali unaweza kwenda Mungu asifike. Hata giza nalo haliwezi kumficha Mungu. Nuru nayo haiwezi, yeye ndio nuru ya ulimwengu. Mungu wa mbinguni, tunakuja kwako. Umesema kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza ya kwamba tuwe watakatifu kama vile ulivyo mtakatifu. Maana umetuita katika mwito mtakatifu Mfalme. Kwako kunayo kweli, wewe ndio kweli. Baba, tunaungama dhambi zetu mbele zako. Bwana, tunaomba rehema.
Bwana, tumekosea, tumefanya mengi yasiyokupendeza, tumeongea mengi yaliyokukwaza, yaliyokutenda mabaya, tukatenda mabaya mbele zako Mungu. Mawazo yetu yakakinzana na kweli yako Mfalme. Tumeenda nje ya neno lako Yesu. Tumekaa mabarazani pa wenye mizaha. Tumeenda katika njia za wakosefu Mfalme. Tumeishi maisha ya dhambi, maisha ya nasa, maisha ya uovu, maisha yasiyokuwa na kweli, maisha ya uongo, maisha ya udanganyifu, ulaghai. Yesu, maisha ya kujiinua. Tunaomba toba Mfalme, tunaomba toba Mungu wa Israeli, tunaomba uturehemu Mungu, tusamee Mfalme wa falme, turehemu Bwana wa mabwana, turehemu Yesu mwana wa Mungu. Tunaomba damu yako itusafishe Yesu. Tunayo makosa mengi Mungu, tumeshuhudia uongo kwa ndugu zetu, tumeshuhudia uongo kwa jamaa zetu, tumemwaga damu kwa mikono yetu Mfalme. Bwana wa mabwana, ukamwambia Kaini, ni nini ambacho umefanya kwa ndugu yako Abel? Maana nasikia damu ya ndugu yako inalia kutoka ardhini, nasikia sauti kutoka kwenye ardhi. Kaini alivyomwaga damu alifikiria kwamba huwezi ukamuona. Ndivyo wengi tumeishi Mungu, tumetenda makosa mengi tukijua ya kwamba haujui. Wewe ni Mungu unayeona siri, ni Mfalme. Pamoja na kwamba alimpeleka kwenye uwanda, kwenye mashamba akajificha, wewe ulimuona. Mungu, tumemwaga damu kwa mikono yetu, kwa maneno yetu, tumeua kwa maneno yetu Mfalme. Baba, tunaomba rehema. Tumekukosea Mungu, tumekukosea Mfalme, tumekutenda dhambi wewe peke yako Mungu. Tunakuja kwako Bwana, yafute makosa yetu, turehemu Yesu. Wazazi wetu walichukua mimba hatiani Mungu, tukajikuta kwenye agano la dhambi. Tunakuja kwako leo Yesu, tunaomba utukumbuke tena, tunaomba utupe neema nyingine, tunaomba utupe kibali kingine Yesu. Shetani amenyanyua mashtaka kutushitaki Yesu. Futa mashtaka yote ambayo ibilisi anainua kinyume nasi. Futa kila mashitaka e Bwana, katika jina la Yesu. Futa kila mashitaka e Mungu, futa kila mashitaka e Mfalme wa falme, futa kila mashitaka Jehova Shama, futa kila mashitaka e Mungu wa Israeli. Tukawe tena huru Mungu wa Israeli. Asante kwa huruma na rehema zako Bwana. Asante kwa huruma na rehema zako Yesu. Tunaita damu yako kwenye familia zetu. Tunaita damu yako Yesu kwenye maisha yetu. Tunaita damu yako Yesu kwenye kazi zetu. Tunaita damu yako Yesu Kristo inenayo mema. Ikanene mema kwa wazazi wetu, ikanene mema kwa watoto wetu, ikanene mema kwa maisha yetu, ikanene mema kwa kesho zetu, ikanene mema kwa maisha yetu, ikanene mema damu yako Yesu. We call your precious blood, oh Jesus. Achilia damu yako ya thamani Yesu juu yetu. Achilia damu yako ya thamani Kristo juu yetu. Achilia damu yako ya thamani Yesu. Ite damu ya Yesu. Ite damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari kwa ajili yako. Ite hiyo damu, inanena mema, inanena masamaha, inanena msamaha, inanena uachilio, inanena upatanisho. Damu ya Yesu. Tunaita damu yako Yesu. Naita damu yako kwa watoto wako hao wanaosikia sauti Mfalme. Naita damu yako kwenye maisha yao. Naita damu yako kwenye biashara zao. Naita damu yako kwenye familia zao. Naita damu yako kwenye maisha yao. Naita damu yako Yesu kwenye njia zao. Naita damu yako Yesu kwenye mawazo yao. Naita damu yako Yesu kwenye vinywa vyao. Naita damu yako Yesu kwenye macho yao. Naita damu yako Yesu kwenye masikio yao. Naita damu yako ya utakaso. Takasa maisha yao, takasa miili yao, takasa njia zao, takasa familia zao, takasa Yesu. Usiwapite Yesu, usitupite Bwana. Rehema zako ziwe juu yetu katika jina la Yesu. Thank you God. Thank you Jesus. Tunakuja kwako Mfalme. Umesema tuombe lolote kwa jina lako Yesu nasi tutapewa. Wewe ndio njia. Tunakuja kwako Yesu. Tunakuja kwako Mfalme kwa unyenyekevu. Kwako yote yanawezekana. Baba yetu na Mungu wetu, umetupa uhai, umetupa amani.
Umetupa nafasi ya kuwa tarehe ya leo 21 mwezi wa 12, mwishoni kabisa, wakati tunaelekea mwisho kabisa wa mwaka. Mfalme, kila baraka zetu ambazo zimeshikiliwa na maadui bado hatutakubali kwa jina la Yesu. Kila baraka zetu, kila cha kwetu, kila cha kwetu alichoiba shetani, alichoshikilia maadui, walichoshikilia watesi, baraka za watoto wangu, baraka za kwangu zilizoshikiliwa kwenye madhabahu za kuzimu, kwenye madhabahu za watesi, madhabahu za wachawi, kwa mamlaka jina la Yesu. Mtu wa Mungu unaye mamlaka. Biblia inasema ya kwamba unaye mamlaka kufunga na kufungua. Utakaolifungua hapa chini ya jua litafunguliwa na mbinguni. Utakaolifunga hapa chini ya jua litafunguliwa na mbinguni. Utakalolitamka, tunao uwezo wa mauti na uzima kwenye ulimi wetu, na matumbo yetu yatashibishwa matunda ya maneno yetu. Sahi unayo mamlaka kutamka. Kataa mauti kwenye maisha yako, kataa mauti kwenye biashara. Huenda wamekuweka kwenye point ya kufa, huenda wamekuwekea mitego ya mauti, wamekuwekea mitego ya kufeli, mitego ya kurudi nyuma, mitego ya backwardness, mitego ya delay, mitego ya stagnation. Haribu mitego yao kwa jina la Yesu. Angamiza kila mipango yao. Amuru kwa damu ya Yesu Kristo, kila mahali ambako shetani ameweka baraka zako, ameweka nyota yako, ameweka nuru yako, amekamata njia zako, amekamata biashara yako, popote ambako alizika ndugu zako, popote ambako alizika maisha ya ndugu zako, popote ambako alikamata njia zao, biashara zao, amrisha waachilie kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Shetani, achilia baraka za maisha yangu, achilia baraka za ndugu zangu, achilia baraka za familia yangu, achilia baraka za watoto wangu, achilia baraka za biashara zangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mahali ulikozika baraka zangu, kila mahali ulikozika familia yangu, ulikozika nyota, ulikozika furaha, ulikozika amani, ukawatwisha watu wa nyumba yangu huzuni, ukawatwisha maombolezo, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa mamlaka damu ya Yesu. Wewe unasema mauti, Yesu anasema uzima. Ninatamka uzima dhidi ya mauti iliyotamkwa kwenye familia yako kwa jina la Yesu. Every power of death, poteza nguvu kwa jina la Yesu. I paralyze you death in the name of Jesus. I paralyze your power, you death, in the mighty name of Jesus. Nguvu ya mauti haina mamlaka juu yako. Nguvu ya mauti ipoteze nguvu juu ya familia yako kwa jina la Yesu. Kataa roho za mauti, kataa kusema sitakufa. Mungu anasema ya kwamba hautakufa bali utaishi, ili uyasimulie matendo yake makuu. Kataa mauti. Mauti sio sehemu yako. Mauti sio sehemu ya biashara yako. Mauti sio sehemu ya ndoa yako. Kataa mauti kwenye ndoa. Kataa mauti kwa watoto wako. Kataa mauti kwenye elimu zao. Kataa mauti kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. We break every chain of death. Tunakata kila minyororo ya mauti, minyororo ya uovu, minyororo ya uovu ikatike kwa jina la Yesu. Hatutavuka mwaka na minyororo ya uovu ya familia. Hatutavuka mwaka na maisha ya laana. Hatutavuka mwaka na roho za mauti. Hatutavuka mwaka na maisha ya mateso. Tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa damu ya Yesu. Tunakataa kwa damu ya Yesu. Nasema utavuka mwaka 2023 na maisha ya mateso, na maisha ya hofu, na maisha ya maugomvi kwenye ndoa kwa jina la Yesu. I command every spirit of darkness, I command every princess of darkness, every princess of the air, I command you right now, loose, paralyze kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, let there light, let there be light in your marriage, let there be light, let there be life in your family, in the name of Yeshua, in the name of Yeshua. Shaka pakanda.
Hapa kwa jina la Yesu, mauti una sehemu, mauti una sehemu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwivi haji ili aibe, ili haribu, ili achinje. Hizo ndo ajenda za shetani. Haribu ajenda za maadui. Kila alichokiiba lazima kirudi. Miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyoliwa na tunutu na parare na madumado, na amrisha miaka yangu iliyoliwa, miaka ya familia iliyoliwa, miaka ya watoto iliyoliwa kwa jina la Yesu. Kwenye engo ya biashara, kwenye engo ya ndoa, kwenye engo ya uzao, kwenye engo ya elimu, na amuru ile miaka irejeshe kwa jina la Yesu. Huu ni muda wa urejesho. Oh, ni muda wa urejesho. It is our time for restoration. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, vyote ulivyoiba adui, rejesha, rejesha amani, rejesha furaha, rejesha umoja, rejesha, rejesha afya. Kila afya ulizoiba, ukawatweka kisukari, ukawatweka pressure, ukawatweka magonjwa ya familia, ukawatweka magonjwa ya kila namna, na kuamuru chukua magonjwa yako, narejesha amani, narejesha afya, narejesha afya kwa jina la Yesu, narejesha afya, narejesha afya, narejesha afya, narejesha afya. Yoyote anayeumwa sai, natamka uzima, natamka uzima kuanzia utosi mpaka unyayo. Let there be life, let there be health. I speak divine health over your life, divine health over your body, divine health, divine health in the name of Yeshua. Yes, keep praying. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Simama kinyume na roho za magonjwa. Magonjwa ni silaha za maadui. Magonjwa ni silaha za shetani. Magonjwa ni roho chafu kutoka kuzimu. Magonjwa ni roho ya ufilisi. Magonjwa ni roho za mateso. Hatujaumba tuteseke. Biblia inasema ya kwamba mwana wa Mungu akikuweka huru, utaijua kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Na ukiwa kweli na ukiwa huru, utakuwa huru kweli kweli. Palipo na roho wa Mungu pana uhuru. Kila roho chafu za magonjwa zikikaa kwenye familia, uhuru unaondoka. Roho za madeni zikiwa juu yako, uhuru unaondoka. Roho za taabu zikiwa juu yako, uhuru unaondoka. Ndio. Roho zote za ndoto mbaya zikiwa juu yako, uhuru unaondoka. That's why Bible says, palipo na Roho Mtakatifu uhuru nao upo. Manake ni roho wa uhuru. Ninatamka kila roho za mateso, navunja kila vifungo vya kuzimu na mauti, navunja kila vifungo vya magonjwa, vifungo vya madeni, vifungo vya mateso, vifungo vya kila namna vilivyofunga ndoa, vilivyofunga biashara, vilivyofunga familia. I break it in the name of Jesus. I break it, I break it, I break it kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba. Hii ni program ya kutokuvuka mwaka na mateso. Ni program ya kutokuvuka mwaka na mashida yale ya zamani. No. Say no to Satan. Say no to Satan. Say no. I'm no longer a slave to fear. I'm no longer a slave to sickness. I'm no longer a slave to debt. I'm no longer a slave to Satan. Rama kapaya namaya. Rika pasente kopayana. Rema mazete kopanga rabaya. Shana maye kopaya. Oh, no longer. You are no longer a slave. Oh, proclaim your freedom. Proclaim your freedom in the name of Jesus. In the name of Yeshua. Yeshua. Shamala kamanda bozakapaya. Proclaim, decree, declare, declare freedom over your business. Declare freedom over your family. Declare freedom over your family, over your children, over your people. Declare, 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 declare freedom. Declare freedom. Oh, freedom, freedom. Let there be freedom in the name of Yeshua the Christ. Let there be freedom. Let there be freedom. Freedom in your calling. Freedom to your calling. Freedom. Let there be freedom. Satan, ume wrong address. Satan, ume wrong address. We are no longer slave. We are no longer your slave, Satan. Yesu alituweka huru, nasi tunauhitaji uhuru wetu ulioiba. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, vyovyote ulivyoiba, Huu ni muda wa urejesho. Ni saa ya urejesho, ni saa ya urejesho, ni wakati wa restoration, ni saa ya urejesho wa familia yako, ni saa ya urejesho ya ndoa yako, ni saa ya urejesho wa afya yako, ni saa ya urejesho, ni saa ya urejesho kwa jina la Yesu. Washamamazanta kamanaya. Jesus. Ramamazete kopanga rabazaya tekaya. Tekaya shana. Ramamazete ko shamaya. Tekaya shanamaya. Kwa jina la Yesu. Father, we call your name. Call upon the name of Jesus so that you can be saved. Call upon the name, the powerful name of Jesus, the powerful name, the wonderful name. If you want to be saved, call upon the name of Jesus Christ. Call upon his name. Call upon his name. Ndio, kila walichokiharibu kikawe kikarekebishwe sasa. Yeye ni mharibifu. His name is Destroyer. Satan, your name is Destroyer. You are destroying people's life. Nimekuja kuyarekebisha maisha ya watu kwa jina la Yesu. Nimekuja kurekebisha maisha yako unayesikia sauti. Nimekuja kusema ya kwamba wakati wa kurekebisha kilichoharibiwa na shetani umefika. Huu ni wasaa wa kwako wa kurejea kwenye nafasi yako, wa kurejea kwenye yule ambaye Mungu alimuumba awe, kwa jina la Yesu. Oh. Keep praying. Keep praying. There is power. There is power. All power belongs to Jesus. Ndio. Hey! Hey, yeah, yeah, yeah. Shalala yama. Oh, all powers belong to God. All powers belong to Jehovah Jireh. All power belongs to Adonai. All powers belong to the creator of the universe. Oh, Shanama. Ndio. All powers. Declare, decree ya kwamba hautakufa. Declare, decree, maana ajenda ya shetani kuwa. Declare, decree, hakuna atakayekufa kwenye familia yako. Declare, decree, hakuna atakayeangamia kwa ajali, hakuna atakayekufa kwa magonjwa, hakuna atakayekufa kwa no sudden death. No, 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 no. I say no, I say no, I say no in the name of Jesus. Oh, all powers belong to God. All powers belong to him. Acha maisha ya mashaka wewe. Yesu alisema ukiamini tu utakuwa mzima. Akamwita Lazaro aliyekufa, aliyezikwa siku 4 kaburini, akamwita Lazaro toka nje. Unaweza ukaita vile ambavyo vya kwako vilivyokufa. Huenda umepoteza tumaini. Huu ni wakati wa urejesho. Huenda Lazaro wako yuko kaburini, mwite kwa jina la Yesu. Huenda Lazaro wako ni biashara yako. Huenda yule Lazaro ni ndoa. Huenda Lazaro ni hali ya maisha. Huenda Lazaro wako ni ofisi inayofanya kazi. No promotion. Watu wanakuwa promoted, wewe uko pale pale. Mwite Lazaro wako. Ni kwa sababu waliiba nyota. Wakiiba nyota wamefifisha nuru yako, wamefifisha kibali chako. Mwite Mungu wa mbinguni. Let there be light. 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 Fire. Fire, yeah, yeah. Fire. Fire, yeah, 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 yeah. Fire. Moto wa Mungu. Moto wa Mungu. Moto wa Mungu. Moto wa Mungu. Pray. Moto wa Mungu. Listen, pray. Listen, brethren, pray. Sons of God, pray. Daughters of God, pray. Pray. Pray in the Holy Ghost. Shakamana, Shikapataya, Rendabazate Kopana, Rendebozonto Kopaya, Re, Shanamayakaya, Shanamakaya Taya. No death, no death in my family, no death to my people, no death. I say no death, no more death, no more slavery, no more, no utumwa, hakuna utumwa. Pray in the Holy Ghost, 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 pray In the Holy Ghost. Shandamana, shandamanaya, shandamanaya. Ramamazata kapana yaya. Shikapakana baya. Endebo sonto kopaya. Ndio, huu ni wakati wa kuvuviwa. Ndio, all powers belongs to him. Power belongs to God. Power belongs to Jesus. Ndio, all powers belongs to him. Mshale urukao mchana hautakuona, wala hofu ya usiku haitakuogofisha. Amesema ya kwamba kwenye kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10, usiogope kwa maana atakuwa pamoja na wewe. Usifadhaike kwa maana yeye ndio Mungu wako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 41:10, usiogope kwa maana yuko pamoja na wewe. Usifadhaike kwa maana yeye ni Mungu wako. Unamjua Mungu wako nani? Yeshua, mightiest Father, creator of the universe, Elohim, Adonai, the God above everything, Adonai, Shalom, Shama. Ndio, usiogope. Akasema atakushika kwa mkono wake wa kuume wenye nguvu wa haki yake. Umeshikwa na Mungu wewe, usiogope. Don't fear. Don't fear. Fear is satanism weapon. Fear ni silaha za ushetani. Wanazitumia kuharibu maisha ya watu. Wanazitumia kuharibu kesho za watu. Fear. Wengi wameshindwa kufikia destiny zao. Wengi wameshindwa kufikia malengo yao kwenye maisha. Hata mwaka huu kuna mahali ulikuwa na hofu, ndio maana hauko prosper kwenye maeneo fulani ya maisha. Nataka nikwambie, fear not. Fear not. Never give up. Aluta continua. Never give up. Never give up. Never give up, brethren. Sons of God, never give up. Don't give up. Jiambie mwenyewe, sitakata tamaa, sitarudi nyuma. Jipige kifua, sema sitarudi nyuma, sitakata tamaa, sitakubali kulia mbele za adui, sitakubali kutoa machozi yangu mbele ya magonjwa, sitakubali kudondosha machozi yangu mbele ya utumwa wa umaskini, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndio, hatuta bow before Satan, hatuta bow before sickness. We will never bow before poverty. We will never bow before, yes, affliction. We will never bow before kisukari, before blood pressure. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. The name of Jesus. Oh. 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 Ah. Ndio, ndio. Wakati wa mabadiliko huhitaji watu wengi. Ni wewe mwenyewe kukubali kubadilika. Mabadiliko hayahitaji group motion. Mabadiliko yanahitaji mtu aliyemjua Yesu. Ndio maana Daniel anasema ya kwamba wale waliomjua Mungu wao wataishi kwa uhodari na watatenda matendo makuu. We know our God. We know whom we serve. Tunamjua tunayemwabudu. Tunamjua tunayemtumikia. That's why we are more than a conqueror in the name of Jesus. You are more than a conqueror in the name of Jesus. Wewe ni zaidi ya mshindi. Nyanyua mikono yako juu nitamke baraka juu yako kwa jina la Yesu. Father, Father, in the name of Jesus. Natamka baraka kwa watoto wako hawa. Natamka uzima. Hata kama adui ameplani mabaya juu yao, hayatawapata kwa jina la Yesu. E Mungu, ninatamka mafanikio mwaka huu unapoendelea kufika tamati. E Yesu, vile ambavyo mfalme walipaswa kuwa navyo alafu hawajawa navyo, vikawakimbilie sasa kwa jina la Yesu, vikawafikie sasa kwa jina la Yesu. Baraka za Mungu zikawe juu yenu.
Amani ya Kristo izidi ikawe juu yako, furaha ya Kristo ikawe juu yako, maisha yako yakainuliwe, ukasitawi kwenye kazi yako, ukasitawi kwenye kazi, ukasitawi kwenye ndoa, ukasitawi kwenye uzao, ukasitawi kwenye elimu, ukasitawi, watoto wako wakasitawi, njia zako zikasitawi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, neema ya Yesu ikakufunike, uwezo wa Mungu ukawa juu yako, furaha ya Kristo. Oh, amesema furahini katika Bwana. Bwana anasema furahini, wa Filipi 4, nami nasema furaha ikajae maisha yako, furaha ikakuposeshe, ukawe possessed na furaha, ukawe possessed na amani, ukawe possessed na baraka, ukawe possessed na Roho wa Mungu kwa jina la Yesu. Let there be light, let there be light. You are blessed, your life is blessed, your family is blessed in the name of Jesus. Pigie Bwana Yesu.